Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya awamu ya sita imeendelea kuajiri walimu wa shule za msingi na sekondari wa masomo ya sayansi kadri ya upatikanaji wa fedha. Kwa kipindi cha mwaka 2020-2021 hadi 2022-2023, jumla ya walimu 18,016 wa shule za msingi na walimu wa sayansi shule za sekondari 10,917 na walimu waliajiriwa na kupangiwa katika halmashauri mbalimbali. Mchanganuo wa ajira za walimu wa sekondari wa hisabati na sayansi katika kipindi hicho ni kama ifuatavyo. Mwaka 2020-2021 walimu wa sayansi na hisabati 3,000, mwaka 2021-2022 walimu 3,742 na mwaka 2022-2023 walimu 4,175. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuajiri walimu wa masomo ya hisabati na sayansi na masomo mengine kadri ya upatikanaji wa fedha na uwezo wa kulipa mishahara.
Mheshimiwa Mushashu.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Huu upungufu mkubwa wa walimu wa sayansi na hisabati katika shule zetu unasababisha baadhi ya shule wasisome kabisa haya masomo au wasifundishwe kwa nadharia na vitendo kama inavyotakiwa. Na hii inasababisha watoto wanakosa skills wanazozihitaji. Je, serikali ina mpango gani wa haraka wa kunusuru taifa hili lisije likakosa wataalamu wa sayansi na teknolojia wanaohitajika kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu? Swali la pili. Kwa ujumla mkoa wa Kagera una upungufu mkubwa wa walimu 8,508 wa elimu ya msingi na 2,142 walimu wa shule za sekondari. Je, serikali ina mpango gani wa kupeleka walimu wa kutosha katika mkoa wa Kagera katika shule za sekondari na za msingi?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa mbunge ana hoja ya msingi. Serikali inatambua upungufu na ndio maana serikali imeanza na mkakati wa kufanya msawazo wa walimu ili kupunguza ukali wa upungufu, lakini pia serikali imebuni mkakati wa matumizi ya TEHAMA kwa kutumia ufundishaji mubashara, na mpaka muda huu tayari kuna shule ambazo tayari zimeanza kutumia teknolojia hii ikiwemo Kibaha Sekondari, Yumbu Sekondari, Dodoma Sekondari. Lakini pia serikali inatumia mkakati wa mafunzo kwa vitendo kazini kupata walimu ili waweze kwenda kupunguza upungufu wa walimu. Lakini pia serikali inaendelea kuajiri kwa kadri fedha zinavyopatikana. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge serikali inatambua, na hasa kwa sababu amezungumzia walimu hao wa sayansi na hisabati, serikali itatumia mikakati kuhakikisha kwamba walimu hao wanapatikana waweze kuwahudumia wanafunzi. Lakini kuhusu swali lake la pili, Mheshimiwa mbunge amezungumzia upungufu wa walimu katika mkoa wa Kagera.
Asante Mheshimiwa Ofisi.
Mheshimiwa mbunge, serikali inatambua upungufu huo na ndio maana Mei 2023 serikali iliajiri walimu 13,130 na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha serikali itaajiri walimu wengine, na nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge katika mgao huo na shule za mkoa wa Kagera utapata mgao wa walimu.